Ndugu zangu wote, ikiwa ni pamoja na Sky kama bado yupo. Sina hakika sana na malengo ya Sky, lakini hoja isikataliwe. Mimi nadhani tufanyie kazi hoja zote zinazowasilishwa, tuyachambue, tuone yapi ni mema, yale ambayo yana mashaka tunaweza kuyaweka pembeni, lakini mazuri tuyafanyie kazi. Nimeomba kupanda kwa sababu mbili. Kwanza leo nimemsikia Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba ametoa hoja nzito ambayo inatuunga mkono kwamba hoja si uwekezaji, hoja ni mkataba mbovu, hoja sio uwekezaji. Hakuna Mtanzania yeyote anayekataa wala kupinga uwekezaji. Sasa na mimi niongezee, hakuna mtu yeyote anayekataa kwamba watu wetu wengi wamekuwa na upigaji mkubwa kule bandarini, matumizi bandarini yamekuwa ya ovyo, ufisadi umekuwa mkubwa. Hatuna tatizo na hayo hata kidogo. Kwa hiyo hata kumtafuta mtu mwingine, kama tunafikiri huyo mtu mwingine ni jibu, hatuna tatizo kama huyo mtu tunadhani anaweza kuondoa hayo yote ambayo yamefanya bandari yetu isinufaishe Watanzania katika ujumla wetu. Sasa kama hayo sio hoja, hoja ni nini? Sisi tunaopiga kelele tunapigia kelele nini? Tunachopigia kelele ambacho na Jaji Sinde amekubaliana nacho, mkataba ni mbovu, mkataba unauza nchi, mkataba unauza rasilimali zetu. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja kutueleza tutapata manufaa moja mbili tatu, anatupotezea muda, kwa sababu hayo wote tunayajua na wote tunahitaji. Lakini pamoja na yote hayo, pamoja na kwamba ufisadi bandarini ni mbaya, pamoja na kwamba bureaucracy ni kubwa mno, pamoja na kwamba matumizi ya bandari wanatumia hela nyingi sana kwa njia za kifisadi ambayo inafanya sisi tusinufaike. Lakini hayo yote huwezi kuyalinganisha na kuuza bandari zetu kwa milele, kwa sababu mkataba unazungumza kwamba wanakabidhiwa DP World kwa milele. Hii ndio tafsiri ya lugha iliyoko ndani ya mkataba. Hicho ndicho tunachokataa. Wangetuletea DP World ndani ya mkataba wanapewa miaka 20, miaka 30, miaka 40, muda unaojulikana, tusingekuwa na mgogoro. Kwa hiyo ni lazima sisi ambao tunapambana tuwaeleze Watanzania nini tunachopigania. Tusivutiwe na hawa wameshafikia hatua ya kuchanganyikiwa. Waziri mkuu anaeleza ya kwake, Mbarawa anaeleza ya kwake, msemaji wa serikali anaeleza ya kwake. Tumeshawafikisha pabaya, hawajui sasa wanaongea nini. Mahali pamoja tu walipotushinda, wametushinda kwa sababu wamewanunua waandishi wa habari, na hao waandishi wa habari wanaandika mambo ambayo yanasomwa na Watanzania wengi. Sisi tuko hapa hatuzidi 1,000, lakini wanaosoma magazeti ni zaidi ya watu 2,000, 3,000, 10,000 wa ngazi mbalimbali. Waandishi hao hao wanapeleka digital communication zao, kama ni clips, kama ni nini, wanazituma wakisifia DP World, na wanachoeleza ni hayo hayo wanayotaka kueleza wananchi kwamba tutanufaika kwa sababu tutapata faida, wana uwezo wa kuwekeza hela, wataboresha huduma na kadhalika na kadhalika. Wako Watanzania wengi wanachanganyikiwa kwa sababu hawajui hoja ya msingi ni nini. Nadhani sisi labda tuweke mkakati pia.
jinsi ambavyo wanafanya wakati tunapanga mikakati mingine ya kuwafikia wananchi kama maandamano na kadhalika. Nadhani ni muhimu sana tukaweka utaratibu wa kuendelea kutengeneza clips za kwetu ambazo zinaeleza wazi kwamba tunachopinga ni nini, kuwafafanulia wale ambao wanadanganywa na kuonyeshwa kwamba sisi tunaopiga kelele tunapiga kelele kupinga uwekezaji. Hicho ndicho wanataka kuwaaminisha Watanzania. Kwa hiyo kila mmoja kama ataweza kuandika kwenye clip yake akapeleka WhatsApp, na hii uhitaji hata tukubaliane hapa. Hii ni kila mmoja tu ambaye anaweza kuingia kwenye grupu ya Sauti ya Watanzania, ana uwezo wa kuingia kwenye WhatsApp, ana uwezo wa kuingia kwenye kama ni Facebook, kama ni Twitter au akaunti yoyote ambayo anayo. Kila mmoja aweke ili Watanzania wasiendelee kuchanganywa, Watanzania wajue ni nini ambacho tunapambana kukizuia. Tunachopambana kukizuia ni bandari zetu, tena sio ya Dar es Salaam, ni zote za nchi nzima, ukiacha za Zanzibar, zote za Tanzania bara au za Tanganyika, zote kwa mkataba ulioko zinauzwa. Mkataba ule hauruhusu kufanya marekebisho yoyote bila kibali cha Dubai. Ni nchi ya ajabu tu katika mkataba inaweza kukubali kifungu cha namna hiyo. Mkataba hauvunjiki hata tukiwa kwenye vita au kwenye mazingira yale ambayo katika hali ya kawaida wanasheria wanaita force majeure, yaani kumetokea tetemeko la ardhi. Mtu mwingine alisema bahari ikikauka, nadhani baba Bishop alisema hivyo. Ikitokea tetemeko la ardhi, bahari imekauka, hata mkataba huo bado utaning'inia, unaweza kuisha tu automatically, kwa sababu sasa hakuna bahari ambapo meli zitapita. Lakini kimsingi hata hiyo wao kwa mkataba ule wamesema hakuna kitakachobadilika hata kwa force majeure. Sasa haya tunaweza kuyaweka kila mmoja wetu hapa, tuko watu 200 waliotegemelea grupu yetu ni watu 700 mpaka saa hizi. Kama katika watu 700 kila mmoja akatuma kwa rafiki yake na huyo rafiki yake akatuma kwa wengine 700, hiyo ni 1400, 500. Wengine tena wakatuma na wao. Ile chain ya communication, kuna WhatsApp messages zinazunguka mara nyingi zinatumwa na watu wa dini, na mara nyingi wanasema ukituma utapata neema au baraka fulani, na zinazunguka mpaka mara 10 na unarudiwa mpaka mara 10, mara 15, 20. Sisi tukiamua hapa tukajipa hata dakika 10, kila moja akatuma message kwenye WhatsApp yake, kila moja akatuma, tutawasaidia Watanzania wengi sana ambao haya tunayojadili hapa hayawafikii. Tunawafikia hapa kwa maneno yetu ni watu wasiozidi 400. Sasa hivi nadhani tuko 308, lakini tukiamua kila moja, hebu kwa dakika 5 tupeane assignment, kila mmoja apeleke kwa marafiki zake 10 tu. Kama watu 200 wakituma kwa watu 200, 300 wakituma kwa watu 10 tu, hebu angalia tutakuwa tumewafikia watu wangapi? 3,000 na kitu. Hebu na hao nao watume tena, kwa sababu kampeni hii hatuna muda sana, tusifikiri tuna muda. Tunahitaji kuwapata marafiki, tunahitaji watu wa kutuunga mkono, tutahitaji watu wa kuja kwenye maandamano, lakini watu hawatakuja kwenye maandamano kama hawako informed. Kwa mimi niwaombe tena ndugu zangu, watu kina Warioba wametusaidia, nimemwona leo amezungumza kwenye Azam TV. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na hakika hiyo itafika nchi nzima, lakini yeye peke yake haitoshi, kwa sababu nguvu ya rushwa mlioandika kwenye kichwa cha habari hapa, ni lazima tupambane kuvunja hiyo nguvu ya rushwa. Haitoshi tu kujadili kwamba fulani kapewa rushwa, haitoshi kusema kwamba Samia kapewa rushwa. Ni lazima sasa hiyo dalili ya rushwa iwafikie Watanzania kwamba hiyo rushwa wamepewa watu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo msiamini hayo.
Sasa lakini ili uingize hiyo kwenye kichwa cha binadamu ni lazima uingize kile ambacho ni positive. Kama kile positive hakipo, hawakijui, wataona sisi tu tunaipinga serikali, labda kwa sababu ni tabia na desturi ya wapinzani. Kwa muda mrefu sana Chama cha Mapinduzi kilifanikiwa kujenga picha kwamba wapinzani kazi yao ni kupinga yale yote ya serikali hata kama ni mazuri, na ndio maana wameng'ang'ania kutumia neno wapinzani. Sisi tumesema hakuna mtu mpinzani. Ili neno la Kiingereza lililotafsiriwa kutoka neno opposition. Opposition ya wazungu haina maana sawa na neno la Kiswahili la wapinzani. Wapinzani wanatafsiriwa kama ni watu wapinga pinga chochote kile kinacholetwa na serikali wanakipinga hata kama ni kizuri. Hii dhana imejengwa kwa muda wote, nikiwa bungeni ndicho walichokuwa nasema. Nimezunguka Tanzania, wananchi wanatuambia nyinyi kazi yenu si kupinga pinga tu. Wanakielewa ninachosema kwamba tuna kazi ya kuondoa na kusafisha mawazo ya Watanzania. Sasa ni lazima tuwe wabunifu kila siku kutafuta njia gani tutafika kwa wananchi walio wengi na wapate tafsiri halisi ya tunachokipinga. Moderator, niliona nichangie hilo kwa sababu nimeona mwenzetu anatueleza, lakini wenzetu hawaishii tu katika kueleza, wanazunguka tena kwa hela hizo hizo labda za rushwa pamoja na hela za serikali. Mbarawa anazunguka nchi nzima, anakwenda kwenye makundi mbalimbali. Waziri mkuu anazunguka, anaenda kwenye makundi mbalimbali. Hotuba zao zinatangazwa kwenye vyombo vya serikali. Azam inatangaza, TBC inatangaza, ITV inatangaza. Sisi tunajizungusha wenyewe hapa hapa, tunajifurahisha hapa hapa, watu tukizidi 1,000, lakini yanaishia hapa hapa. Kwa hiyo mimi ningependa tuwe wabunifu kila siku, tuje na namna mpya ya kwenda kuwapelekea watu. Tusiridhike sisi wenyewe kujijadili na kujadiliana wenyewe. Kwa maneno mengine tunazungushia humu humu kwenye ukumbi wetu maneno yetu mazuri sana, mbinu zetu tunazozisema nzuri sana, lakini tunazizungusha humu humu, tunajijulisha sisi hawa wa watu 1,000 tukizidi. Mimi ningependa twende nje ya boksi hili sasa, na ndio maana nakuja na hoja kwamba kama kila mmoja angeandika tu messages ndani ya dakika 10 tutarudi kwenye mjadala. Tumeshafanya kazi kubwa, tumeshawafikia watu 3,000. Ukifikia watu 3,000 na wale wao wakafikia watu 3,000, wale wengine wakafikia 3,000, tukafika hata watu 10,000 tu, tutakuwa tumefanya impact kubwa sana. Tutaokoa bandari yetu kutoka kwa DP World, tutaokoa bandari yetu, rasilimali zetu. Narudia tena, kwa watu wengi tunaongea bandari tu. Ukiongea mkataba hauzungumzi bandari peke yake. Mkataba unazungumza bandari, unazungumza maeneo yale yote ambayo tunaita maeneo ya uwekezaji, economic zone, zile special economic zones. Tunazungumzia zile njia zote zinazo connect. Ukizungumza katika tafsiri pana, maana yake nini? Maana yake hata SGR ambayo tunajenga kwa hela nyingi, wanaenda kuichukua na wataimanage wao. Ndio tafsiri ya hiyo, kwa sababu huwezi kuzungumzia railway. Railway haiishii tu railway ndogo ndogo hizi za Dar es Salaam. Kama wanazungumzia kwenda mpaka Kigoma, watahitaji kupakia vitu vyao kwenye reli viende. Hiki kitu jamani ni kipana na kikubwa mno, na namshukuru Warioba amesema mkataba ulivyokaa ni mbaya, hajaingia kwa undani, lakini kwa sisi tunaoelewa tunajua akitamka neno mkataba ulivyokaa ni mbaya. Sasa sisi tuliopitia vifungu moja moja tunajua wanasema nini. Na Mike hapa umetamka neno, na mimi napenda kuungana na wewe kwamba hazungumzii tu bandari ya Dar es Salaam, na inawezekana hatimaye hata ya Dar es Salaam haitajengwa, wataenda kujenga ile ya Tanga, whatever the case, whatever the case, lakini yote kwa yote ni kwamba ni rasilimali za Watanzania zinaenda kubinafsishwa.
Unazungumzia airways kwa sababu wanahitaji kwenda airport. Kwa hiyo kuna njia zitakazotengenezwa kwenda airport, lakini wanazungumzia anga vile vile. Sasa haya jamani, hawa waandishi wa habari hawazungumzii, hawa wote waliolipwa including wabunge. Nimesikiliza wabunge leo wakati wa kusummarize hoja ya mswada wa fedha, hoja ya budget, leo ndio wanaisummarize, lakini wanarudi kwenye udanganyifu kwa kueleza kwamba tutapata manufaa. Hawazungumzii kingine, wanazungumzia manufaa. Hoja yetu sio manufaa, kwa sababu manufaa, hakuna asiyetaka manufaa, hakuna anayepinga manufaa. Tunapinga mkataba mbovu ambao unauza rasilimali zetu kwa muda ambao haujulikani. Nadhani nimeweka hoja yangu. Mimi niombe tu moderator, kama umenielewa nitafurahi, kama na wenzangu wamenielewa nitafurahi, kama kila mmoja akipeleka tu tunachopigania ni nini, ili kuondoa hizi hoja za waandishi wa habari tunaosema wamelipwa hela. Wameshalipwa, wamepewa hela zao, ziko mfukoni mwao. Hata tukipiga kelele hatuwezi kuondoa hizo hela. Njia ya kuondoa ni watu wetu waelewe kwamba wamehongwa, ndio maana wanapeleka hayo wanayozungumza. It's the only way to fight corruption. Nawashukuruni sana.